Muungano wa Kenya Kwanza umetofautiana na kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba serikali inakopa pesa ili kujenga miradi ya maendeleo humu nchini. Muungano huo unaoongozwa na Naibu wa Rais William Ruto umeonya kuwa madeni ya taifa yameongezeka mno. Wanasiasa hao walikuwa katika mikutano ya kampeni katika eneo la Nairobi na viungani mwake.
Wale majamaa wa kuzimia ati wanataka kuendelea ati kukopa pesa, ati wanataka kuendelea na capital intensive projects ambayo inafaidi watu wachache. Tunataka tuwaambie hii serikali ya mahasla, tutabadilisha hiyo maneno. Tutawachana na kukopa pesa, tutatafuta investment. Tutawachana na capital intensive programs, tutatafuta labor intensive programs, ili tuweke pesa kwa mifuko ya wananchi wengi na tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya.
Sisi hapa wananchi wa Kenya wako kwa CRB, na yale madeni ambayo Deputy President amezungumzia, yale watu wa kuzimia wametuweka ndani, nao pia wameweka taifa la Kenya kwa fuliza ya ulimwengu.
Nani hapa ako na pesa mfukoni? Nani hapa hana shida ya school fees? Nani hapa hana shida ya chakula? Nani hapa hana shida ya maji pahali mnakaa? Hiyo ndio mnataka tuendelee nayo? Ndio mnataka tuendelee nayo? Sasa tunataka kuambia wale watu, wakati wa mabadiliko umefanya nini?
Mupige kura ya kubadilisha maisha yetu, kura ya kuteremsha bei ya unga, kura ya kuteremsha bei ya mafuta, kura ya kuteremsha bei ya kila kitu.
Ruto